Nahisi anataka kurudisha mahusiano yao ya awali.
Esther tena?
Nikiendelea kuvumilia, Esther atakuja kuniharibia ndoa yangu.
Kwa hiyo ukikurupuka ndoa haitaharibika. Kaa chini, mambo huenda kwa mipango.
Unajikuta wewe ni mashuhuri au fundi wa mahaba, usiogopa mwanafunzi wala mume wa mtu, si ndio?
Kwani unazungumzia nini?
Nataka uachane na mume wangu kabla hujaona ukurasa mpya wa kitabu changu.
Una ukurasa gani wewe? Naona umesahau kuwa wewe ndio uliomuiba kutoka kwangu. Hauwezi ukalinda mipaka ukiwa hauna silaha za kutosha. Hivyo rudi kajipange kwanza.
Esther, kama wewe ni mwanamke wa shoka, endelea naye. Na hapo ndipo utakapotambua mimi ni kamanda wa kikosi, sishindwi vita.
Nakutakia maandalizi mema. Utanikuta kwenye uwanja wa vita.
Kifua changu cha moto, cha moto, hiki ni kisasi cha ndoto. Anauma mtoto, anauma mtoto.
Mambo zenu familia ya jeshi.
Toka lini tunaitana majina ya namna hiyo?
Kama kamanda wa kikosi anatokea kwenu, nyie si ndo wanajeshi wenyewe?
Oya, fungukeni, kuna ishu gani?
Uwezo wenu na Sister Esther wametukanana kinoma, na hisi kuna vita inakuja.
Da, huyu Esther king'ang'anizi sana. Sijui anataka nini kwenye maisha ya Bro. Anashindwa kuheshimu hata ndoa za watu.
Ndio maana mimi namtimua. Sipendi hata kumuona. Afu yule dada na miisho kinoma.
Familia yenu ya kijeshi, ingieni vitani.
Yule cheusi kwetu atatosha tu.
Dada, una shida gani?
Kuna mtu ana hamu ya kufa na kwa sasa siwezi kumvumilia, na awamu hii lazima afe.
Usiniambie ni mambo ya mapenzi ndio yanakufanya uwe kichaa.
Sio kichaa tu, hata mamlaka ya Israeli nitayachukua.
Wewe ni mpumbavu sana. Toka sina kuzuia kufuatilia mambo ya Mtungi. Unadhani hicho unachojivunia hakina mwisho?
Kwa hiyo wewe uko upande wangu au upande wa Ney?
Siwezi kuwa upande wa mpumbavu kama wewe uliye busy kwa kupambana kwa ajili ya mapenzi kuliko maisha yako.
Na uendelee kuwa upande huo huo, na nyote mtaendelea kuyaona mapambano.
Mmekosa ya kupigania hadi mvutane kisa maisha ya watu.
Sisi ni familia, hakuna haja ya kugombana.
Huyu anastahili makofi.
Jaribu nije nikuunganishe na hao watu wako.
Nyie mmelogwa. Sasa hapo mnataka kupigania nini kama sio ujinga tu?
Hapa kila mtu afanye mambo yake.
Na wewe uache mdomo, si uende?
Mtungi vipi? Mbona leo unalala ofisini?
Nimependa kulala hapa kama wewe unavyopenda kulala kwenu.
Hata kama kuna mambo yanakusumbua, sio vizuri kulala hapo.
Wewe fanya mambo yanayokuhusu. Acha mimi nipumzike.
Kasemaje?
Hajasema kitu.
Odi. Odi. Odi.
Leo umekuja hapa tena?
Siko hapa kwa shale, nimekuja kutaka kujua Mtungi yupo?
Yupo, lakini sidhani kama ana muda wa kuongea na mpuzi kama wewe.
Wewe usinichanganye. Ninapokuwa na shida na mwenye mbwa, wewe mbwa inatakiwa ukae pembeni utulie na usibweke.
Wewe Cheusi, toka nyumbani kwetu kabla sijakufanyia tukio.
Wewe acha kelele, nenda kamuite kakako.
Nikamuite kaka? Wewe endelea kusubiri.
Ujue mambo yako ni bora ukawa unamalizia nyumbani kwako huko huko. Sio vizuri kabisa kuja nayo maeneo ya kazini. Alafu sio vizuri kabisa kulala maeneo ya kazi.
Hivi Rama, unanitafuta nini? Una shida gani kwenye maisha yangu? Na unahisi nikifungua nilionayo kwenye ubongo wangu, wewe utatamani kunitazama?
Siwezi kutamani kuvijua, na hata hivyo huwa sitamani kujua vitu ambavyo sijashirikishwa. Bro, tufanye kazi. Lakini tambua, mimi kama kaka siwezi kukubali moyo wa dadangu uchezewe kama tarumbeta la toti.
Dada yako ana nyota ya shamba la ukoo. Lazima aishi nyumbani tu.
Unasema?
Kuna usalama huko? Naona mnaendelea kuwa mahasimu sana na sijui vita yenu mtaimaliza lini. Mtungi, ungeachana na mvutano. Kazi inatakiwa utulivu wa akili.
Hujabadilika. Bado una tabia ya kufuatilia sio kuhusu.
Kwani hujui salamu?
Kaa mbali na mahusiano yangu mimi na Mtungi, la sivyo nitakugawanya vipande vipande.
Kwani wewe kwa Mtungi unatimiliki au umesahau kuwa na mke?
Tina, Tina, naona unataka kujua upande wangu uliojificha. Huo mdomo wako utabakiza kazi moja tu ya kula.
Watishe ulowazoea. Mimi uniwezi Esther.
Tina, sikuwezi.
Hata kidogo Esther, hauniwezi.
Kifua changu cha moto, cha moto, hiki ni kisasi cha ndoto. Anauma mtoto, anauma mtoto, anauma, anauma, anauma. Ah, hiki ni kisasi cha ndoto, kisasi cha ndoto. Mtoto anauma, mtoto anauma, mtoto anauma, anauma, mtoto anauma, mtoto anauma, anauma. Mtoto anauma, mtoto anauma, mtoto anauma, mtoto anauma, mtoto anauma, mtoto anauma.
Naona kuchelewa nyumbani hujaridhika. Sasa umeamua unalala huko huko.
Nimekaa kimya hukuridhika. Nahisi kuna kitu unanitafuta.
Sina chochote ninachotafuta kwako, ila ninahitaji kukwambia, chagua kutulia kwenye ndoa yako au kumtambulisha Esther kama mke wa pili.
Hapo sina jibu. Kama wewe ambavyo hujaniambia ni nani baba halisi wa Mungu.
Hivi wewe ni kichaa au ni maswali gani hayo kipumbavu unaniuliza?
Mpumbavu? Au wewe unadhani kuna siri inayodumu? Na ndio maana umeamua kumficha mtoto kwa bibi yake, si ndio?
Hivi unazungumza nini wewe mwanaume? Au ni kweli tayari Esther kashakumaliza? Kwa sasa hujali chochote kile kuhusu familia yako. Umekuwa kipofu wewe mwanaume.
Wewe endelea na siri yako, lakini haitadumu.
Mtoto anauma, mtoto anauma, mtoto anauma, anauma.
Wewe jifanye kichaa mapenzi. Mimi na huyo malaya wako tutagawana majengo ya serikali.
Changu cha moto, cha moto, hiki ni kisasi cha ndoto. Anauma mtoto, anauma mtoto, anauma, anauma, anauma. Ah, hiki ni kisasi cha ndoto, kisasi cha ndoto, mtoto.
Imekuwa muda sasa toka jini la huzuni likupande. Vipi, kuna nini?
Nimeshindwa kuzuia hisia zangu hadi nimeamua kumwingilia Mtungi bila ridhaa yake.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Kiukweli nilikuwa nimeachana na mambo ya uchawi, lakini kwa Mtungi nimeshindwa kujizuia kabisa, hadi nimeamua kumwingilia bila ridhaa yake.
Esther, sasa umefaidika na nini? Maana hujapata hisia zake.
Ndio kinachoniuma. Sikutaka iwe hivyo, maana nautaka moyo wake, na ndio maana moyo wangu unaniuma sana.
Pole sana, ila pambana kwa utulivu tu.
Unajua swala la Mtungi ni kubwa sana na alijianzia hapa ofisini, maana lina sintofahamu nyingi.
Kwani wewe unalijuaje?
Nahisi yanaanzia nyumbani, maana nilikuwa na Ney. Kwa leo naambia ndo yananifanya niamini hivyo.
Kuna nini?
Ney anaamini Esther kwa sasa ndo anaharibu ndoa yake, na kuna vita itatokea muda sio mrefu.
Tina, wewe ndio utakuwa umepeleka hizo habari kwa Ney. Ney asingejua kwamba Esther anataka kurudisha mahusiano na Mtungi.
Ney hata awe rafiki yangu kiasi gani, kuna mambo mengine siwezi kumwambia. Hata hivyo, kwa sasa Esther anatakiwa achane na Mtungi, maana Mtungi ni mume wa mtu.
Nilijua tu kuwa wewe ndio chanzo cha matatizo.
Naona light tunataka kushindana kwa mambo yasiyotuhusu.
Kama utaamua hivyo, sawa. Ila mimi sina huo mpango.
Wewe utabomoa geti.
We nini? Umeitwa?
Tumuuzie hili geti.
Umeitwa na nani? Mimi nawaambia hao.
Wewe ni nani?
Nimesahau.
Kuna mtu.